Yes, mambo vipi mwanamchezo, karibu tena kwenye chaneli yetu pendwa ya Viwanjani Sports HD, ujipatie tetesi mbalimbali za kimchezo na burudani zilizotufikia kutoka nje na ndani ya Tanzania na Afrika kwa ujumla. Ndugu mwanamchezo, kama ndio mara yako ya kwanza kutufuatilia katika YouTube chaneli yetu ya Viwanjani Sports HD, tafadhali subscribe, like, comment na view video zetu tunazokuletea kila mara ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimchezo na tetesi mbalimbali za usajili zilizotufikia hasa kwenye dirisha kubwa hili la usajili. Vile vile mwanamchezo, ili usipite na taarifa mbalimbali za kimchezo, tafadhali subscribe, ugonga kengele hapo chini ili uweze kupata taarifa mbalimbali za kimchezo. Hivyo mwanamchezo, leo tunaangazia wanalunyasi Simba Sport Club ambao wameonekana wakifanya jitihada ili kuweza kuiboresha timu yao irudi kwenye makali ya msimu mitatu iliyopita ili kuirejeshea furaha mashabiki wao na kuweza kuiamini timu yao na kufanya vizuri kwenye NBC Premier League na kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika yatakayofanyika 2024 2025. Hivyo uongozi wa Simba umeanza kwa kuimarisha kikosi chao na kuwapa thank you baadhi ya wachezaji ambao hawatakuwa kwenye mfumo na kuweza kuitumikia Simba kwenye msimu ujao. Hivyo wanawapa mkono wa kwaheri na kuweza kusajili wachezaji mbalimbali. Sisi lengo letu ni kukuletea taarifa hizo kwamba Simba wanasajili wachezaji wapi na Simba wanaacha wachezaji gani. Hivyo kuwa nasi ili tuweze kukusimulia yote haya. Vile vile mwanamchezo, Simba ikiongozwa na Mohamed Dewji na safu yake ya wajumbe akiongozwa na Mangoli ambaye ameanza harakati za kuweza kupata saini za wachezaji mbalimbali barani Afrika ambao watakuja kuitumikia Simba Sport Club, ambapo leo tumepata tetesi ya kuwa Mangoli yuko Ivory Coast ili kuweza kuinasa saini ya mchezaji huyu anayekipiga katika klabu ya Medeama na si mwingine Derrick Fordjour mwenye umri wa miaka 21, ni kinda kabisa kwenye soka, hivyo ataweza kuitumikia Simba na kuisaidia kupata mafanikio ya kisoka barani Afrika. Vile vile mwanamchezo huyu Magoli yuko Ghana ili kuweza kupata hiyo saini ya mchezaji huyo Derrick Fordjour, kwani ni mchezaji mzuri, ameonyesha kiwango kikubwa sana. Ikumbukwe alikuja na klabu yake ya Medeama kuja kucheza na watani wao kina Young African, alionyesha kiwango kikubwa sana. Hivyo uongozi wa Simba umevutiwa na kiwango chake ili kuja kuweza kuisaidia klabu ya Simba ili kuweza kufanikiwa kwenye NBC Premier League na mashindano mengine ya shirikisho barani Afrika. Vile vile mwanamchezo, Simba wameamua kufanya mambo haya ili kuiboresha timu yao, kwani Mohamed Dewji anashirikiana sana na uongozi wake wakina Ali Mangungu ili kuweza kusajili sajili mbalimbali na kuweza kuacha wachezaji ambao hawatakiwi kuendelea kuitumikia Simba, ambapo leo kuna tetesi ya mchezaji mmoja ataachwa tena na si mwingine Saido Ntibazonkiza ambaye haonyeshi kiwango kizuri sana kwenye msimu ulioisha. Hivyo Simba watamwacha Saido Ntibazonkiza na kuweza kumleta Derrick Fordjour ambaye bado ni kinda kabisa kwenye soka ili kuja kulisi mikoba yake Saido Ntibazonkiza. Hivyo mwanamchezo, kuwa nasi na tuambie unasikiliza mchezo ukiwa mkoa gani, na toa maoni yako ni nini kifanyike Simba ili Simba waweze kuboresha kikosi chao kwa thamani kabisa ili kuweza kuja kushindana vizuri kwenye NBC Premier League na mashindano mengine. Vile vile mwanamchezo, usikae mbali na chaneli yetu pendwa ya Viwanjani Sports HD. Sisi lengo letu ni kuletea taarifa kabambe kabisa kwa asilimia zote, 100%, kwani hiki ndo kituo chako bora kabisa cha mchezo na burudani. Vile vile usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kuview video zetu tunazokuletea ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali. Asante.